Simiyu mekabwa kabisa na Elvis Ronak. Wote walikuwa wachezaji wakiwa Nzoia Sugar. Alvin Mangeni sasa, Mangeni imekatwa kwanza. Michael Wanyika aliuona mpira ule, aliiba uzuri Mangeni akaachia kifaa kile, lakini reaction ya wachezaji wa Mathare ilikuwa top notch kabisa. Imefika katikati uzuri kwake Brian Ouru, pembeni kwake Elias Yecheseka, anauliza nicheze wapi, anaileta ndani. Oh! Job Ochieng aliuona mpira ule ulipokuwa unakwenda. Elias Yecheseka alikuwa amegeresha. Job Ochieng alimuuliza uko wapi, lakini aliupiga kuelekea kwenye lango la Kenya Police, lakini aliruka uzuri na kujinyumbua. Kari Kevin Ouma ameipoteza. Donald Ange sasa, Paterne Ange imekatwa, bado Brian Ouru nao mbali, apewe nini Donald Ange Paterne? Hizi ni ngumu kuzipata mara mbili. Alichukua muda mwingi kuweza kujifikiria alipotaka kupiga mpira ule, lakini Job Ochieng alifanya timing nzuri kweli. Kevin Ouma uso wake alikuwa tayari unaonyesha kuwa anajua ameingia. Zakayo Ngava, Ouru ameipata mali ile. Safari na muziki sasa imeandaliwa pembeni kwake Nyawir John Jr. Nyawir analeta ndani Kinyanjui! Oh! Paul Kinyanjui! Mathare siku zote imenyanyuka. Alikuwa amekaa pale nje na bao lake Paul Kinyanjui. Combination play nzuri ya super subs wale inaozalishia goli hapa, wanarekodi kumbukumbu. Safari yao ya kutofungwa huenda ikawa imeishia hii leo hapa. Paul Kinyanjui aliyekaa na bao lake kwenye mbeo amerudi na ameweka kitu. Pasi safi yake John Nyawir Jr. Asanta, wamekula risasi polisi, risasi zao wenyewe. Hiki ilikuwa nzito, ilianzishwa pasi ile kutoka Ramu ikapigwa pembeni kufika Elwak, lakini ikaishia pale Modogashe. Paul Kinyanjui akaimalizia Isiolo mjini huko, barabara imekamilika. Mafanda Police wamesimama kisimamo chao tayari kulipiga gwaride la kunyamaa lile. Paul Kinyanjui anaonyima raha polisi. Msururu wao matokeo mazuri huenda ikawa